Katika kijiji kidogo cha Marigat, kando ya Ziwa Baringo, aliishi mwanamke mdogo aitwaye Amina. Maisha yake yalionekana ya kawaida kama ya wanawake wengi. Alikuwa ameoa Mzee Juma, mume wa heshima, na waliishi katika nyumba nzuri yenye bustani ndogo yenye maua ya waridi. Alikuwa na kazi ya ofisini kama mfanyakazi wa serikali, kazi ambayo ingawa haikuwa ya kusisimua, ilikuwa thabiti na ilimpa mshahara wa kutosha kuendesha familia. Amina alikuwa mrembo wa asili, mwenye ngozi ya kahawia yenye mwangaza wa asali. Nywele zake za giza zilipambwa kwa mapambo madogo ya dhahabu yaliyoangazia sura yake ya mviringo. Alivaa gauni la kitambaa laini lenye rangi ya bluu ya samawati, lililomweka vizuri mwilini mwake, na viatu vya ngozi vya rangi ya kahawia vilivyomfanya aonekane kama malkia wa mtaa. Kila jioni alikuwa na pete za shanga za rangi ya dhahabu na bangili za samawati zilizoendana na gauni lake, zikimpa mvuto wa kipekee. Mwanzo, Amina na Juma walionekana kuwa na ndoa yenye furaha, walizungumza, walicheka na walisaidiana katika kila jambo. Lakini kadri muda ulivyosonga, mazungumzo yao yalipungua na usiku wa manane ulimwacha Amina akijihisi peke yake ndani ya nyumba kubwa. Alijaribu kujaza pengo hilo kwa shughuli mbalimbali, alisoma vitabu vya hadithi za kale za Kalenjin, alifanya mazoezi ya yoga na hata alijaribu kushiriki katika mikutano ya kijamii mjini Eldoret. Lakini moyo wake ulikuwa umebaki na kiu isiyojazwa. Juma alikuwa mfanyakazi wa serikali, mara nyingi akihamia miji tofauti kwa kazi, na mara nyingine alikuwa mbali kwa wiki nzima bila mawasiliano ya mara kwa mara. Nyumba ilibaki kimya na Amina aliweza kusikia sauti ndogo za upepo zikivuma kupitia madirisha ya chuma yaliyopakwa rangi ya bluu. Mwenyeji huyu mrembo alihisi kama anapoteza sehemu ya nafsi yake, kama kile ambacho wanasayansi wangesema ni ukame wa hisia. Lakini kando ya hayo yote, kulikuwa na mmoja ambaye hakuwahi kumwacha Amina, mbwa wao wa rangi ya kahawia, anayejulikana kama Simba. Simba alikuwa mnyama mwenye sauti ya chini na macho makali ya kijivu, mwenye manyoya laini kama pamba, na alizidi kuwa rafiki wa karibu zaidi kwa Amina. Aliposimama karibu naye, akimwangalia kwa macho yake yenye huruma, Amina alihisi kama kuna nguvu isiyoonekana baina yao. Siku moja, Juma aliondoka tena kwa safari ya kazi na Amina alibaki peke yake nyumbani. Alikaa kwenye mto wa samani za zamani za kitandani, akiwa amevaa sketi ya kitambaa laini lenye rangi ya waridi na blausi yenye mapambo madogo ya manjano ambayo ilimfanya aonekane kama malkia wa jioni. Viatu vyake vilikuwa vya ngozi nyeusi na vidole vyake vilikuwa na manukato ya ndimu na mwarobaini. Kwenye mkono wake kulikuwa na bangili za dhahabu zilizoendana na pete za shanga. Simba alikuja na kukaa karibu naye, kisha akapiga kichwa chake kwenye magoti yake kwa upole. Alimpa Amina hisia ya faraja isiyoelezeka. Wakati huo, Amina alihisi kama pumzi za Simba zilikuwa ni sehemu ya pumzi zake na ulimwengu wote ulizimwa. Hali hii ilimfanya aamini kwamba kuna kitu kimoja muhimu alichokuwa amepoteza, kitu ambacho Simba alikuwa akijaribu kumsaidia kurejesha. Lakini kama vile jua linavyoficha mawingu, hisia hizi mpya zilileta mashaka na hofu moyoni mwake. Alijua kuwa jambo hili lilikuwa tofauti na hakujui jinsi ya kulitafakari. Hata hivyo, usiku huo, Simba na Amina walibaki pamoja na dunia ilizimwa kwao wawili pekee. Wakati jua lilipopaa asubuhi, Amina alijikuta akichanganyikiwa zaidi kuliko hapo awali. Alijaribu kujiambia kwamba yote yalikuwa tukio la bahati nasibu, lakini moyo wake uliendelea kumwambia vinginevyo. Hali hii ilimfanya aamini kwamba alihitaji kujua zaidi, lakini hakuwa na jasiri ya kuanza mazungumzo na Juma au hata marafiki zake. Simba, ambaye alikuwa rafiki wa kweli na mlinzi wa siri zake, alionekana kama alijua siri hii nzito ambayo ilimlazimu Amina kuikumbatia, hata kama hiyo ilimfanya awe na hofu na hamu ya kufahamu zaidi. Lakini usiku uliofuata ulikuwa na hadithi nyingine ambayo haikuweza kueleweka kwa urahisi, na ilikuwa ni mwanzo wa safari mpya ambayo ingeweza kubadilisha maisha ya Amina milele. Usiku huo wa pili, giza lilizama kwa unyeti mkali mjini Marigat. Amina alikuwa amebeba hisia zake kama mzigo mzito, akiwa amevaa gauni la kitambaa cha kitenge chenye rangi ya dhahabu iliyoangazia mwili wake kwa unyenyekevu wa kike. Ngozi yake ya asali ilionekana kuangaza chini ya mwanga hafifu wa taa za chumba chake kidogo, huku viatu vyake vya ngozi ya samawati vikiweka alama laini kwenye sakafu ya mbao.
Bangili zake za shanga zilipiga sauti nyepesi kadri alivyotembea kwa hofu, na nywele zake zilikunja kwa mtindo wa mviringo uliokuwa na mvuto wa kuvutia. Simba, mbwa wake mwaminifu, aliketi karibu na mlango wa chumba kama mlinzi mwenye hekima. Macho yake ya kijivu yalimwangalia Amina kwa utulivu usio na kificho, akijua kwamba bibi yake alikuwa katika mzozo wa ndani. Hali hiyo ilimfanya Simba aendelee kuwa mwaminifu wa siri, kama alivyokuwa tangu siku walipomchukua kama sehemu ya familia yao. Amina alijaribu kupunguza mawazo yake kwa kuzingatia kazi za nyumbani. Alipika chakula cha usiku, chakula cha kawaida cha kienyeji, wali na samaki wa mtoni aliyepewa chumvi na pilipili kidogo. Lakini moyo wake ulikuwa haiwezi kuachana na kile alichokihisi. Alijaribu kucheka kwa kujifanya mnyama wake alikuwa na tabia za kibinadamu, akimwambia Simba, "Simba, wewe ni mlinzi wangu wa siri, lakini usinielewe vibaya, siwezi kuja na wewe mpaka tukutane kwenye harusi ya mtaa." Simba alicheka kwa namna ya mbwa, yaani kwa kuungua kwa mdomo kidogo na kupiga ulimi na kuanza kupiga kelele kidogo, jambo lililomfanya Amina kutabasamu kidogo, hata kama moyo wake ulikuwa bado unaumwa. Wakati jioni ilipokuwa ikikaribia, Amina aliketi kwenye mto wa samani akisubiri kwa moyo wa hofu na hamu. Simba alikaribia tena, akapiga kichwa chake kwenye magoti yake na macho yao yakakutana kwa muda mrefu. Hali hiyo ilimfanya Amina ahisi kama kuna kitu kisichoelezeka kinachotokea kati yao. Moyo wake ulipiga kwa kasi na alijua kuwa alikuwa akikumbatia hisia ambazo kwa muda mrefu alizijificha ndani. Haikuwezi kuelezea kwa maneno, lakini alihisi kama alikumbwa na nguvu ambayo haikuweza kupinga. Alikuwa mrembo wa kijiji, lakini katika hali hiyo alihisi kama malkia wa dunia yake binafsi, ikizungukwa na siri na hisia zisizoeleweka. Simba alibadilika. Mara hii hakuketi tu, bali alianza kumtumbua kwa upole, akimnyamaza kama mtu mwenye mazungumzo ya siri. Amina alihisi mshindo wa hisia ndani ya moyo wake na alijua kuwa hatoweza kurudi nyuma. Nyumba nzima ilitulia na sauti pekee ilikuwa ya upepo uliovuma taratibu kupitia madirisha. Hata hivyo, wakati wa furaha hiyo ya siri ulipokuwa ukiongezeka, simu ya mkononi ililia ghafla, ikivunja utulivu wa usiku. Amina alipiga simu kwa mkono wa kutetemeka na sauti ya Juma ilisikika upande wa pili akisema, "Nimechelewa kidogo kazini, usijali, nitakuja kesho asubuhi." Amina alijibu kwa sauti dhaifu, "Sawa, Juma. Usijali." Baada ya kupiga simu, alijua kuwa peke yake alikuwa tena na hisia za upweke zilirudisha hofu moyoni mwake. Simba alisimama pembeni, macho yake yakiwa yameangalia mlango kwa makini. Amina alijua kuwa usiku huu ulikuwa mwanzo wa jambo lisilo la kawaida na kwamba maisha yake hayatakuwa kama zamani tena. Alijaribu kuamka na kujisukuma, lakini alihisi nguvu zisizoelezeka zikimshika, na alijua kuwa kulikuwa na siri kubwa zaidi katika nyumba hiyo ya zamani ya Marigat, moja ambayo ingeweza kubadili kila kitu alichojua kuhusu maisha yake na uhusiano wake na Simba. Na hivyo, usiku ule, gizani, akiwa amezungukwa na macho ya Simba, Amina alijua kuwa safari ya siri ilianza na kwamba jibu lililokuwa limesubiriwa linaweza kuibuka katika saa zijazo au labda katika giza la ndoto zisizoeleweka. Lakini je, ni siri gani Simba alikuwa akimficha? Je, hisia hizi mpya zitabadilisha maisha ya Amina vipi? Hizi ndizo maswali ambayo yangeendelea kubeba uzito mzito wa giza usioeleweka. Asubuhi ya mwangaza wa jua ilipowadia Marigat, Amina alijikuta akiwa amezama katika mawazo mazito. Alikuwa amevaa shati la kitambaa cha batiki chenye rangi ya njano iliyochanganyika na rangi ya samawati, pamoja na suruali nyembamba za kitambaa laini zilizoonyesha midomo ya miguu yake iliyopambwa na vidole vya rangi ya waridi. Viatu vyake vya ngozi nyeusi vilikuwa vimepachikwa kwenye sakafu kwa hila kidogo, kama vile vilijua kuwa siku hii haitakuwa kama zile nyingine. Alikuwa amemaliza kuchukua bangili za shanga na pete zake za dhahabu, lakini bado alihisi uzito wa hisia usioeleweka. Simba, mbwa mwaminifu, alikuwa ameketi kando yake, macho yake mazito yakimwangalia kwa upole na uelewa. Amina alihisi kama Simba alikuwa akimuarifu kuwa kuna kitu kikubwa kinahitaji kuangaliwa. Alijaribu kuanzisha mazungumzo na mumewe Juma kupitia simu, lakini sauti ya mumewe ilikuwa ya kawaida tu, kama kawaida ya mtu ambaye hajui mzigo wa hisia anayebeba wake. Katika ofisi yake ndogo ya serikali, Juma alikuwa akipanga mikutano na kuandaa ripoti, akitabasamu kwa hofu kidogo kwa sababu alikuwa akihisi mabadiliko katika nyumba yao, lakini hakuwa na uhakika wa jinsi ya kuanza mazungumzo hayo. Alijua kuwa Amina alikuwa na kitu cha ndani kinachomkosesha amani, lakini hakuwa na maneno ya kuzungumza. Amina alijaribu kufanya maisha ya kawaida, akapika chai ya tangawizi na limau na kuandaa meza kwa ajili ya chakula cha mchana. Alivaa sketi nyeusi ya kitenge iliyokuwa na michoro midogo ya maua mekundu na blausi nyepesi ya kijani ambayo ilionyesha urembo wake kwa hofu kidogo ya kutokuwa na uhakika wa kesho. Bangili zake zilipiga kelele nyepesi kadri alivyotembea na alijaribu kujiambia kuwa maisha yataendelea kama kawaida, lakini Simba alionekana kuwa mchanganyiko wa hisia. Mara nyingine alikimbia huku na huko akicheza kama kawaida, lakini mara nyingine alikuwa akiketi kimya, macho yake yakimwangalia Amina kwa kina na hisia zisizoeleweka. Wakati mmoja, Amina alipogusa manyoya yake laini, alihisi kama kuna ujumbe uliofichwa katika macho ya Simba, kama vile mbwa huyo alikuwa akijua siri kubwa zaidi kuliko mtu yeyote. Hali hiyo ilimfanya Amina aende kwenye mtaa wa Kipsigis, sehemu ambayo mara nyingi alitembelea kutafuta utulivu. Alitembea polepole chini ya miti ya mninga, akisikiliza sauti za ndege na upepo wa asubuhi ukicheza na majani. Alivaa gauni la bluu ya samawati lililomfanya aonekane kama malkia wa kijiji, na viatu vya ngozi viliangaza kidogo chini ya mwanga wa jua. Alipiga kicheko kidogo, akijaribu kuondoa mzigo wa mawazo, lakini sauti ya mbwa Simba ikamrudia moyoni kama wimbo wa giza usioisha. Aliporudi nyumbani, alikuta nyumba ikiwa kimya zaidi kuliko kawaida. Simba alikimbia kumkaribisha, lakini macho yake yalionekana kuwa na hofu kidogo, kama vile alikuwa akimwambia Amina kuwa hatari ilikuwa karibu. Amina alihisi mvivu wa hisia, mchanganyiko wa hofu, hamu na mshangao usiku ule akiwa ameketi kwenye jiko la samani za zamani, akiwa amevaa gauni la kitambaa cha batiki chenye rangi ya zambarau na waridi, nywele zake zikiwa zimepambwa kwa mapambo madogo ya dhahabu. Aliamua kuzungumza na Simba kwa sauti ya chini. "Simba, rafiki yangu wa kweli, niambie, ni nini kinachotokea? Kwa nini moyo wangu unakimbia lakini pia unataka kukimbia kwako?" Simba alitumbua kwa upole, akamwangalia kwa macho makubwa yaliyojaa hekima, na Amina alihisi nguvu mpya ikijaa ndani yake, nguvu ambayo ingeweza kubadilisha maisha yake milele. Lakini ghafla mlango wa nyumba ulifunguka kwa nguvu na sauti ya mumewe Juma ilisikika, "Amina, nimekumbwa na jambo kubwa kazini, lazima tukutane kesho mapema." Alikuwa na uso mkali na macho yake yalionyesha wasiwasi mkubwa. Amina alijua kuwa maisha yake yameanza kuingia katika mzunguko wa giza na siri, na kwamba kila hatua ile ingempeleka zaidi katika giza ambalo lilikuwa na nguvu ya kumvuta kwa nguvu isiyotarajiwa. Lakini jambo lililokuwa linamsubiri lilikuwa kubwa zaidi kuliko alivyoweza kufikiria. Usiku huo wa tatu, nyota zilipong'aa kwa mwangaza mkali juu ya lango la nyumba ya Amina, hali ikawa na mvuto wa ajabu. Amina alikuwa amevaa gauni la rangi ya manjano yenye michoro ya maua ya msituni, lililomfunika kwa unyenyekevu huku ukionyesha manyoya nyembamba ya mikono yake. Viatu vyake vya ngozi vilikuwa vya rangi ya kahawia, vimepambwa na bangili za dhahabu zilizoendana na pete za vidole vyake vilivyokuwa na madoa madogo ya samawati. Nywele zake zilikunja kwa mtindo wa mviringo, zikimpa mvuto wa kike aliyejaa siri na hamu. Simba, mbwa mwaminifu, alikuwa ameketi pembeni akiwa kimya, macho yake ya kijivu yakiwa yameangalia kwa makini kila hatua aliyochukua Amina. Usiku huo ulikuwa tofauti. Kilichokuwa kinamzunguka Amina kilikuwa nguvu ya giza na hamu isiyoelezeka. Amina alikusanyika moyo, akajua kuwa hatoweza kumficha mumewe Juma zaidi yale yaliyokuwa yakimtikisa moyoni. Alijaribu kujiandaa kwa mazungumzo magumu, lakini wakati huo sauti ya mlango ikatokea kwa nguvu na Juma alionekana akiwa na uso mkali, macho yake yakijaza wasiwasi. "Nilipokea ujumbe mzito kazini," alisisitiza Juma, "na mambo hayawezi kusubiri. Lazima tufanye maamuzi ya haraka." Amina alikumbuka usiku wa kwanza alipokuwa na Simba, hisia alizozihisi, na sasa alikuwa akijua kuwa maisha yake yameingia katika mzunguko wa siri na giza. Alijua kuwa hatari ilizidi kuongezeka na kwamba jambo kubwa lilikuwa limetokea, jambo ambalo lingeweza kubadilisha maisha ya wote. Simba alipiga sauti ya chini kama akijaribu kusema, hii siyo tu hadithi ya kawaida ya kijiji. Kuna kitu kimeingia nyumbani kwetu, Kitu ambacho hatujui. Amina alitabasamu kwa unyenyekevu, lakini macho yake yalionyesha kuwa moyo wake ulikuwa umetulia, akijua kuwa safari hii ilikuwa mwanzo wa hadithi mpya. Hadithi ambayo ingemchukua kwenye giza zaidi kuliko alivyowahi kufikiria. Na wakati huo, kinywa cha mlango kilifunguka tena na sauti ya mnyama mwingine ilisikika kwa ghafla, sauti ambayo Simba hakuwa akizifahamu. Na Amina alijua kuwa maisha yake hayatawahi kuwa sawa tena, lakini ni nani au nini aliyetua usiku huo katika nyumba yao? Je, Simba atakuwa mlinzi wa siri au atakuwa sehemu ya giza lililoingia katika maisha ya Amina? Maswali haya yangebaki kuwa fumbo kubwa, likiwa mwanzo wa hadithi iliyokuwa na mwelekeo wa kusisimua zaidi kuliko yote ambayo mtu yeyote angeweza kutarajia. Usiku huo, giza lilijaa chumba cha Amina kama mto mzito wa mawingu yasiyoonekana. Amina, akiwa amevaa gauni la kitambaa cha kitenge chenye rangi ya zambarau iliyoangaziwa na maua madogo ya manjano, aliketi kwenye kochi la zamani la mbao, miguu yake iliyojaa vidole vilivyochonganishwa vizuri na viatu vyake vya ngozi ya samawati. Bangili za dhahabu zilivimiza mikono yake yenye urembo na hadhi ya malkia wa kijiji, huku nywele zake nyeusi zilizopambwa kwa mapambo madogo ya shanga zikimzunguka kwa upole shingoni. Simba, mbwa wake waaminifu, alikuwa ameketi kando, macho yake ya kijivu yakimwangalia kwa tahadhari isiyoelezeka. Usiku huu ulikuwa tofauti. Sauti za kawaida za usiku zilizimwa na badala yake kulikuwa na sauti za mnyama mwingine, kali na zisizoeleweka, zikivuma kutoka pembe za nyumba. Ghafla, mlango wa chumba ulipiga kwa nguvu, na Amina alisimama kwa hofu na mshangao. Juma, mumewe, alionekana akiwa na uso mkali, macho yake yakiwa yamejaa wasiwasi na hofu isiyoelezeka. Alikumbuka ujumbe mzito aliopokea kazini, lakini sasa alikuwa na habari nyingine mbaya zaidi. Simba amesikia kitu, Juma alisema kwa sauti ya chini lakini yenye nguvu. Hakuna mnyama wa kawaida hapa. Kuna mgeni, kitu ambacho kinatufuatilia. Amina alihisi moyo wake ukibana, lakini alijua kuwa hatoweza kukimbia tena. Alitazama Simba ambaye alionekana kama mlinzi wake wa kweli, lakini pia kama mlinzi wa fumbo ambalo lingemvuta katika giza zaidi. Simba alitoka kando na kuanza kupiga kelele kali, sauti ambayo haikuwa ya kawaida kwake. Alipiga ngurumo kama kumtahadharisha Amina na Juma kwamba hatari ilikuwa karibu. Usiku huo ulikuwa mwanzo wa hadithi mpya, hadithi ambayo ingeleta giza, siri na mapenzi yasiyoeleweka. Lakini ghafla, sauti ya mnyama mwingine ilijitokeza, kali zaidi na ya kuogofya zaidi ya yote. Amina alijua kuwa maisha yake hayatawahi kurudi katika hali ya zamani. Siri kubwa ilikuwa imefunguka na walikuwa tu mwanzo wa safari ya giza ambayo ingewachukua mbali zaidi kuliko walivyowahi kufikiria. Je, ni nani au nini aliyetua usiku huo gizani? Na je, Simba atalinda au kuleta hatari? Hadithi hii ilikuwa bado haijamalizika na giza lilikuwa limejaa siri zisizojulikana.